Kwa majina naitwa Fundi Majidi, technician wa JOKATE Mwegelo Secondary School, lakini pia project director wa JOKATE Mwegelo Smart Garden and Farm. Project yetu inahusika na mboga mboga pamoja na matunda, ambapo kwa kuanzia tumefanikiwa kuanzisha project hii tukiwa na variety au mimea ya almost ya aina 10. Lengo la kuanzisha project hii, kwanza tulitaka kujihakikishia upatikanaji wa chakula katika shule yetu, kwa sababu tulipofika tu hapa changamoto ilikuwa upatikanaji wa mboga mboga ulikuwa unapatikana kwa shida mpaka twende kuchukua Dar es Salaam. Kwa ili kupunguza changamoto hii tukaamua kuanzisha project hiyo. Lakini pia lengo la pili ilikuwa ni kutoa training kwa wanafunzi wetu waelewe kilimo wakiwa katika ground ya chini kabisa, na mostly tuna focus kwenye agribusiness ili watakapotoka hapa, watapomaliza wawe na ile elimu na wanaweza wakaona fursa kwenye kilimo wakaweza kuanzisha pia project zao zinahusiana na kilimo. Lakini pia tulitaka tufanye hii iwe kama ni training center. Watu wanaweza wakaja wakajifunza nini tunafanya kuhusiana na nini na kilimo, ikiwa ni jamii pia pamoja na shule zingine ambazo zinatuzunguka. Lakini licha ya kuanzisha project hii tumekuwa na changamoto tofauti tofauti. Changamoto ya kwanza iko kwenye pembejeo. Pembejeo kwa maana ya mbegu, lakini pia kwa maana ya mbolea, lakini pia mifumo mizima ya kuendesha bustani yetu. Mbegu ziko juu, lakini pia mbolea iko juu. Kwa hiyo project imechukua mazao mengi, na haya mazao yanahitaji kuweka mbolea, yanahitaji kuweka madawa, yanahitaji kuweka vitu tofauti tofauti ili mimea iweze kukua vizuri, lakini kutokana na capacity yetu ya shule tunashindwa ku accommodate pembejeo zote hizo kiujumla. Lakini changamoto ya pili ni mifumo, kwa sababu tunataka kwenye kilimo kinahitaji zaidi maji, hasa kilimo cha mboga mboga kinahitaji zaidi maji. Lakini maji haya kwenye kilimo tulitaka tu move kutoka kwenye kilimo cha kumwagilia twende kwenye kilimo cha kisasa ambao wanasema ni drip irrigation. Lakini kutokana na mifumo yetu ya kipesa shuleni hapa tunashindwa ku move kutoka kwenye kilimo cha umwagiliaji kwenda kwenye kilimo cha drip irrigation, kwa sababu kufunga mifumo ya umwagiliaji ya kisasa inahitaji capital. Tumefanikiwa tu kwenye mradi mmoja wa mapapai kuweza kufunga ile drip irrigation, lakini kwa miradi mingine yote iliyobaki hii bado tunatumia kilimo cha umwagiliaji. Kwa tunatamani siku moja tutoke kutoka kwenye kilimo cha umwagiliaji kwenda kwenye kilimo cha kisasa cha kutumia drip irrigation. Wito wangu kwa serikali kwanza, kuona ni namna gani wanaweza wakasaidia taasisi hizi ambazo zinaanzisha project kama hizi katika kurahisisha upatikanaji wa pembejeo. Hicho ndicho kitu kikubwa sana sasa kwa mkulima, sio sisi tu hapa. Jamii yetu ya Kitanzania in general, kwa wakulima wanapata changamoto sana upande wa pembejeo. Mbolea ziko juu. Kama hatutakuwa makini, tunaweza kushindwa kuzalisha mazao yale kutokana na kadri tunavyotaka baada ya hii pembejeo kuwa tumepanda. Kwa kama serikali itaona namna gani ya kutusaidia kwenye upande wa pembejeo, nafikiri tunaweza tukafikia malengo makubwa.
Kwa majina naitwa Ali Amini Bakari, nasoma kidato cha kwanza katika shule ya wasichana JOKATE Mwegelo. Sisi shuleni kwetu hapa tuna miradi mbalimbali, tuna Chinese cabbage, kuna mchicha, kuna papai, kuna pilipili, hoho pamoja na carrot. Miradi yote hiyo inatusaidia kwa upande mkubwa sana. Kwa mfano faida zake nyinginezo kama inatupatia wanafunzi afya, kama vile tunavyokula hii Chinese cabbage tunapata vitamin A, B, C, D na E. Na pia nataka kumshukuru mwalimu mkuu kwa kufikiria mradi huu ili wanafunzi wake tuweze kupata vitamin sana. Na pia namshukuru Mwalimu Majid kwa kutusaidia kwa kuweza kujifunza hivi ili hata tukimaliza shule tukienda tena sehemu nyingine mbalimbali tuweze kuweza kuwezesha wenyewe kama kutokusubiria kuajiriwa ili tuweze kujiajiri wenyewe. Na pia ningependa watu shule nyingine waweze kukopi hivi kwa sababu inasaidia sana. Unaweza ukapata hela, unapata vitamin, yani vyote hivyo ni vitu vizuri sana. Na namuomba mkuu wa wilaya aweze kuja kutusaidia sisi tuweze kuweza kununua tena mbegu nyingine zaidi ili tuendelee kulima, tupate zaidi tena afya.
Kwa majina ninaitwa Irene William Mwakyusa, ni mwanafunzi wa kidato cha tano wa taasisi ya PCB katika shule ya sekondari ya wasichana JOKATE Mwegelo. Katika project hii ya FarmGuard, kwanza tukiangalia katika sisi kidato cha tano, tunapata knowledge kubwa kupitia kilimo. Tunafanya practical. Tunaweza tukaona namna ukuaji wa mimea unavyofanyika, Na process zile zote zinazokuwa zinafanyika. Pia huu mradi ina faida kubwa sio tu kwa hii wilaya, hata pia ukikuzwa ikafanywa kuwa large scale production itasaidia taifa zima. Kwa sasa tunajua tuna maradhi mengi, hasa hili janga la corona. Tunashauriwa kwamba tunapaswa tule vitamin ili tuweze ku build up our immunity so that we can fight na hizo coronavirus. Namshukuru Mheshimiwa JOKATE Mwegelo aliyekuwa mkuu wa wilaya wa Kisarawe kwa kuconnect na wadau mbalimbali. Katika projekti hii tulikuwa tuna madhumuni makubwa hasa katika kiwe kitega uchumi cha maendeleo ya shule yetu vile vile na wilaya yetu ya Kisarawe. Tulikuwa tunaomba watu mbalimbali, wadau mbalimbali mje muwekeze katika projekti yetu hii ili iweze kutanuka zaidi kuingia katika large scale production, maana ni small scale production, na pia vile vile tukajihusisha katika mambo ya drip irrigation ambapo tunatumia pipes za maji kuvuta maji ili kufanya umwagiliaji wa hii mimea yetu hapa kukua vizuri. Katika shule yetu hapa tuna upatikanaji wa maji ambapo tulikuwa tunaomba kuanzisha ufugaji wa samaki ambapo kitakuwa ni kipato cha sisi wanafunzi kupata mboga ambayo ni samaki, na vile vile pia katika ufugaji huu wa samaki ukiwa mkubwa na kukua vizuri, tutaanzisha biashara ambacho hicho kipato kitakachokuwa kimepatikana kitatumika katika kuendeleza kuboresha majengo yetu hapa shuleni na mazingira, vile vile pia kuwahudumia jamii inayotuzunguka hata vile nchi zima na pia wilaya zote zinazokuwa karibu nasi.
Namshukuru Mheshimiwa JOKATE Mwegelo kwa kunitambulisha na shule hii boarding ambayo nimefurahi sana kusikia neno wasichana na tunatambua hiki, na nashukuru sana Engineer Majid, fundi Majid, kama mimi nitakuita dokta, una utaalamu mzuri sana na mambo ya kilimo, na nimefurahi kama umejitolea kufika hapa na kuwasaidia shule ya JOKATE Mwegelo ili improvement iwe kwenye mambo ya kilimo. Na mimi nimeguswa sana, nimefurahi sana kuona maendeleo hapa, na leo ni mara yangu ya kwanza, lakini sio ya mwisho. Tarudia tena na tena na tena, na najitahidi ili nisaidie project yenu hapa. Nakutakieni kila laheri, tieni moyo zaidi hapa, kwa sababu kilimo ni backbone hasa hasa ya nchi yetu.